Bajaji.
Waendesha bajaji wanataka niongee kama mtoto wafurahi. Hata kama mimi ni mavurugwa, wananiambia ongea kama mtoto. Ndiyo.
Kwa hiyo ni wakati gani huwa unaongea kama mtoto? Kwa sababu kuna wakati ambao unakuwa serious na mambo, lakini wakati mwingine wakati wa kucheza, wakati wa kufurahi. Sasa wewe ni nyakati gani ambazo huwa unaongea, ama ni nyakati yoyote tu ikikukuta sauti ikiamua tu kutoka inatoka ya kitoto?
Mama, mi sauti ipo muda wote, ila napenda kuongea kitoto sana sana nikiwaona watoto, ndio napenda kuongea kama watoto.
Haijawahi kutokea kwenye issue ya serious unaongea na mwenzio labda issue ya serious afu ukaileta sauti ya kitoto afu akaona kama unamzingua hivi?
Hakuna tukiwa ishiwa shida zina na wenzangu tunaongea, nikiona mmoja amechukia ndio namwingizia, Jehova, naona umenuuna, anafurahi.
Tangu umeanza kuongea sauti hii ya kitoto, ni manufaa gani ambayo umeyapata?
Mama, hakuna manufaa yoyote, mi nacheza tu na watoto, nawafurahisha watoto basi.
Tumepita sehemu nyingi, nimeona watoto wanakukimbilia kimbilia, inaonekana kama wanakufahamu. Ni sababu gani hasa mpaka unafahamika sehemu hizo zote?
Mama, sababu ndio hiyo hiyo, kuongea kama watoto. Wakiniona wanataka niongelee kama mtoto, hata kama mimi ni mavurugwa, wanataka niongee kama mtoto.
Na ukiwa unabembeleza mtoto ambaye amelia, huwa ananyamaza kabisa ali?
Hakuna lia, ananyamaza. Alafu namwambia nyamaza mtoto, nyamaza mtoto, mama akirudi atakuletea tumbua, tutakula wote. Ananyamaza.
Kwa hiyo una mpango gani sasa kwa sababu hiki ni kipaji cha uchekeshaji. Sasa sijui labda wewe una mpango gani wa kukiendeleza hiki kipaji chako?
Ndiyo. Mama, mi mpango uliopo saa hivi nikwambie, akija mtu anasema njoo tufanye kama tufanye kitu watu wafurahi, nakubali. Ndiyo. Akija mtu nakubali, akisema we mtoto, ndio tufanye moja mbili tatu, mi nafurahi na nakubali.
Mimi sasa nataka uongee kama vile.